Na tumesema sisi vipaumbele vyetu ni vipi? Vipaumbele vyetu ndugu zangu ni afya. Afya ya msingi. Tunafahamu kwamba bado ipo changamoto kubwa ya miundombinu ya zahanati na vituo vya afya. Kwenye ngazi ya hospitali za halmashauri nadhani Dr. Ntuli tumesha almost tumekamilisha. Kwa sababu angalau Rais Samia ameamua kujenga hospitali 28 katika halmashauri ambazo hazina hospitali. Kwa kwenye hospitali za halmashauri tumeshafunga mjadala. Changamoto yetu ipo kwenye zahanati na vituo vya afya. Na nyie wenyewe, nyinyi ndio afisa mipango, sijui kama mna takwimu. Nimefurahi sana DUD yuko hapa pia. Mnatakiwa tu mpate GIS information. Kwa hiyo sasa yani nyinyi ndio mnatakiwa kutuguide. Tarafa 37 ni tarafa ngapi hazina vituo vya afya? Tumesema kituo cha afya kila kata. Lakini tumeangalia sasa hivi na maendeleo ya miundombinu na teknolojia, tunasema tutaweka miundombinu ya kutoa huduma za afya kwa kuzingatia jiografia eneo husika, idadi ya watu na burden of disease. Sio tena kituo cha afya kila kata, kwa sababu pia tutakuja kukwama kwenye human resource for health. Kwa sasa sisi tulitamani kwenye vipaumbele vyako, unambana mkurugenzi wako, muite, niende Dodoma labda kidogo naijua, muite mtu wa Bahi. Bahi una tarafa ngapi? Tarafa gani haina kituo cha afya? Unamwambia Bahi, katika tarafa zako labda zote zina kituo cha afya, kata gani iko mbali kwenda hospitali ya halmashauri au nearest health center? Kwa hiyo nyinyi ndio tunaamini kwamba mngeputi hizi information. Yani you just call, yani una pull out information zako inakwambia shule ya sekondari kata hizi hazina sekondari. Mnambana mkurugenzi kwamba hapa bwana tumeona unaenda kujenga sekondari ya pili kwenye kata hii, lakini hii kata haina sekondari. Kwa hiyo mimi kubwa tunaotaka kusema la kwanza ni afya, zahanati na vituo vya afya. Tunataka vituo vya afya angalau kila tarafa. La pili ni kwenye zahanati. Sasa kwenye zile kata ambazo hazina vituo vya afya ndio tunataka tukaweke zahanati. Umeona tunavyoamua kwenda na huu mpango kwamba na zahanati ya siku hizi pia inaweza ikawa ni zahanati kubwa tu ikawekewa na facility nzuri. La pili, la kwenye afya apart from miundombinu ni upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Hili pia tunataka tulione katika mipango ya maendeleo ya halmashauri. Serikali kuu tutaweka fedha za dawa, lakini tunataka na mapato yao ya ndani yatumike kununua vifaa tiba, dawa na vitenda.